ZFF atazungumza na namna ambavyo mashindano yalivyokwenda mwanzo mpaka mwisho yanatamatika leo. Habari yako?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Tathmini ya mashindano ya Pre-Season Tournament 2022 mara ya kwanza yameanzishwa.
Nashukuru kwanza, awali ya yote hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametupa neema ya uhai na uzima mpaka muda huu tunazungumza hapa, tulikuwa tuna hizo afya ambazo tunasema kwamba zimekaa sawa sawa. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru la kwanza. Lakini jambo la pili niseme tu kwamba mashindano haya kwa msimu wa kwanza, kwa kwetu sisi kama ZFF tunasema kwamba tumefanikiwa kwa 100%. Tumefanikiwa kwa sababu lengo letu kuna mashindano haya yanaanza halafu yawe endelevu. Tulizungumza wakati ambapo tunazindua mashindano haya kwamba tunahitaji vilabu vyetu kuona kwamba wanapata pre-season zilizokuwa ziko katika misingi iliyokuwa bora. Muda ulikuwa ni mchache, tukasema tuanze na timu zile ambazo zitatuwakilisha kimataifa kwa sababu ndo zina sura ya nchi yetu. Kwa hiyo tuanzie hapo, lakini niseme tu kwamba kwa upande wetu tumefarajika na mashindano haya yamefanikiwa, na niseme msimu ujao utakuwa ni bora zaidi ya msimu huu ambavyo ulivyokuwa.
Ongezeko la vilabu ndani ya Zanzibar na nje ya Zanzibar, kwa maana Tanzania bara ama nje ya mipaka, itakuwaje?
Yeah. Yani hilo ndo lipo kwa sababu nilikuwa Arusha kwenye mkutano mkuu wa CAF wa 44, lakini nimezungumza na vilabu vingi vikiwa vinajutia manake labda kusema kwamba pre-season imechelewa kuanza kwa upande wao na kwa upande wa ZFF, lakini tayari kwa msimu ujao kila klabu imeshaanza kuleta maombi rasmi ya kuwa sehemu ya mashindano haya kwa upande wa Tanzania bara, kwa upande wa Zanzibar pia. Kwa hiyo niseme tu kwamba msimu ujao kutakuwa kuna ongezeko kubwa na kutakuwa na utaratibu mkubwa ambao utaratibu kuanzia mapema, kwa sababu mwanzo yalikuwa hajaanza mashindano, lakini sasa ameshaanza na tayari ameshaanza kuonekana tija yake na thamani yake. Kwa hiyo niseme tu kwamba msimu ujao ni yale malengo yetu ya ZFF kuona kwamba mpira huu sasa tunaufanya kuwa uko katika hali iliyokuwa bora zaidi na hali ile ya hamasa ambayo tulikuwa tunaitarajia mwanzoni.
La mwisho, shirikisho imejipangaje kuzisaidia timu ambazo zinashiriki mashindano ya CAF Champions na shirikisho pamoja?
Kuleta pre-season ni hatua ya kwanza kuwasaidia, kwa sababu ya vilabu si tu kuwasaidia ya fedha.